Maisha BEST NASSO yako mkoa, yako da.
Yako kote kote. Dar es Salaam Naso anapatikana Tabata Mawenzi, lakini mkoani pia Naso anapatikana Mwanza Buhongwa.
Yeah. Na amen. Na okay.
Kwa hiyo kote kote.
Mi bwana, mara ya mwisho bwana, meneja mshikaji wako Frajay wa kudabua
Yeah, wakudabua.
Na Kudabu.
kutoka pale Free Nation bwana,
Yeah.
Free Nation, aha.
niambia bwana tuna jambo la BEST NASSO lilipita hapo, lakini katikati hapa mawasiliano kama kapotea hivi, tukawa najiuliza bado BEST NASSO yupo kwa Nay wa Mitego ama alishatoka kitambo, sasa hivi anafanya kazi kama solo artist?
Cha kwanza kabisa tu ni watoa wasiwasi watu kwamba BEST NASSO na Free Nation hawawezi kuwa vitu tofauti kwa sababu kwanza ni wanafamilia. Leo kuna watu wamemjua BEST NASSO kupitia labda ngoma ya Nay wa Mitego na yeye, au kwa sababu yuko Free Nation. Ni kweli, sababu Free Nation ni familia kubwa na inamsupport BEST NASSO, ni kitu kizuri kama wanavyosupport watu wengine.
Yeah.
Lakini BEST NASSO ukiangalia ni kitambo, kwa sababu BEST NASSO wa Maisha ni Utata, Nay yuko kwenye Maisha ni Utata mule.
Amen.
Wako jela. So ni watu ambao tayari ni washikaji wa siku nyingi, ni familia, kwa hiyo yupo, hawezi kuondoka.
Yeah.
Ila tu kwa upande wa kazi, BEST NASSO anafanya kazi kama BEST NASSO.
Yeah.
Free Nation wana support, na ndio maana siku zote nimekuwa nikisema mimi siku zote, kwa nini watu wanajiuliza siko kwenye management labda fulani fulani na nini? Mimi nataka nipate management ambayo inajielewa, inaweza kupeleka mziki wa BEST NASSO mbali zaidi. Kwa sababu kwa mfano ndani hapa mimi sina wasiwasi. Yaani hicho ndio kitu ambacho nakihitaji. Sasa walio wengi pia ni wababaishaji. Ndio maana leo nasikia huyu yuko kwa fulani mara ametoka huyu. Mimi sina maisha hayo. Ndio maana alivyokuwa kwa Kayombo Doctor nimedumu kwa muda mrefu. Sio kama nilikuwa sikutana na watu ambao wanaweza kuniambia Naso tufanye kazi bana huku wapi na nani sisi tunaweza kusimamia.
Yeah.
Nilikutana nao wengi. Na ndio huwa wanaharibu vijana wengi kutoka kwenye lebo zao, kwa sababu vijana wanakuwa hawana vichwa ambavyo vinajisimamia.
Ah, hivi kumbe watu ambao wanachomoka kwenye malebo huku ni kwa sababu ya ushawishi wa watu fulani fulani, eh?
Wa watu fulani wanakutana nao sana. Mtu anakuambia bana acha kukaa hapo, anakunyonya, anakusaidia nini, mimi nitakusaidia hivyo.
Yeah. Amen.
Ukiwa na ubongo mwepesi ni rahisi kufanya maamuzi ambayo sio sawa.
Kabisa. BEST NASSO leo ni tarehe 4 mwezi Novemba. Sasa naomba nikurudishe tarehe 3 mwezi Novemba huu mwaka 2020, au sio? Alright. Bwana kuna ndugu yangu anaitwa Mwijaku.
Ndio.
Mwae kumsikia huyu jamaa, eh?
Mwenda wazimu fulani. Namjua.
Unamjua. Una taarifa yake yote?
Hapana.
Taarifa yake yote au huyo Mwijaku sio? Mwijaku, alright. Alright, Mwijaku bwana alisema kuna watu ambao wao hawaja tangu waanze yani tumtafutie mtu ambaye yupo kwenye lebo yoyote ambaye amewahi kupewa gari na kadi yake. Sasa umeisikia swala la Mwijaku, eh?
Yani katika zile lebo ambazo zilikuwa zinatambatamba kuwapa wasanii wao magari, ni hakuna msanii, hamna msanii ambaye alipewa gari yake na kadi yake siku hiyo hiyo ama papo kwa hapo.
Yeah, hakuna yani.
Hapo kwa hapo. Ni kweli mi bana naweza nikasema wakati mwingine pia hata watu ambao ni wenda wazimu wanaongeaga vizuri.
Yeah.
Hicho ni kitu ambacho ni kweli. Amezungumza kitu cha ukweli. Ni kweli kwamba wasanii wengi wana fake maisha ya kupewa magari mara nyingi sana.
Yeah. Amen.
Hiyo ni kweli, naweza kusema hilo nilisupport, hata singezungumza Mwijaku angezungumza mtu mwingine ningesupport.
Yeah.
Hiyo ni kweli kabisa.
Lakini kwako Mwijaku anakuwa kama ndazimu sasa.
Ni mwendawazimu kwa sababu kuna vitu vingi anafanya ambavyo ni vya kipuuzi, kwa hiyo
Sio sawa.
Yeah.
ndio maana namuita mwendawazimu. Lakini pia sio mbaya kwa sababu kila mtu anachagua maisha ambayo anaona ni sahihi kwa income kwa upande wake.
Ambayo.
Kwa sababu tuko kwenye dunia ya pesa leo nafikiri.
Amen. Amen.
Lakini sasa hapo Frajay, hivi hapo tumlaumu msanii au tulaumu lebo ambayo inampa gari alafu kumbe inatuektia pale kwenye kamera?
Yeah. Sasa hapo unataka ajibu BEST NASSO nijibu Fra J.
Yaani swali nimekupa wewe umfikishie BEST NASSO.
Analisikia BEST NASSO hapa. Na labda unataka pia aongelee kuhusiana na Mwijaku bro. Au?
Mjangu ushamaliza wewe.
Yeah, okay, here we go.
Mi nafikiri hii hakuna upande wa kulaumu, kwa sababu hata msanii anapopewa hiyo gari tayari pia wamezungumza, wewe mwanangu tunafanya 1 2 3.
Yeah.
Kwa hiyo haina haja ya kulaumiana. Ingekuwa anapewa tu afu baadaye ananyang'anywa, tungesema wa kuilaumu ni uongozi. Lakini kama tumepanga tunaanza kulaumiana vipi? Na sababu zinakuwa ziko nyingi sana. Kuna vitu vingi ambavyo watu wana focus kufanya hivyo.
Yeah.
Kwa sababu mi leo nikisema nimempa fulani gari, kila mtu atataka afuatilie, amepewa gari aina gani? Kwa hiyo watu wanavyokufuatilia ndio promotion yenyewe. Kwa hiyo ni maisha ambayo yako tu wazi, sio ya kuficha ficha.
Amen.
Kuna njia nyingi za kufikisha umaarufu kwa mtu au kufikisha kitu ambacho yeye anakihitaji kwa wakati anaotaka.
Yeah.
Wewe mara kwanza mlikutana vipi na Kayombo Doctor?
Mkafanya kazi, sisi tukakutambua kama ni msanii ambaye anafanya vizuri na ni hodari kwenye muziki wa kuelimisha, na mliachana kwa wema.
Kwa wema sana. Yule ni father. Yule ni baba yule.
Umelea yule.
Yule amenilea, unajua hatuwezi kuachana vibaya. Alafu pia alinikuta mtaani. Unajua Kayombo hakunichukua tu ile bro bwana mimi naimba nisaidie hivyo.
Da?
Anatambua maisha yangu before kuwa Best Nasso. Kwa hiyo tangu naanza ananiona, ananisupport. Sina hela ya kula ananipa, sina hela ya nguo mpaka viatu nachukua vya kwake anavaa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni baba yule, sio mtu tu kukutana naye mtaani.
Okay. Yeah. Amen.
Ya, kwa hiyo popote alipo Mungu ambariki kwa sababu amefanya nimejitambua.
Amen.
Kwa mtu akisema labda baadhi ya lebo za zamani zimeshindwa kuadapt game ya sasa, iko sahihi? Kwa mfano Kayombo Doctor tunafahamu, Ustaz Juma na Musoma miaka ya nyuma huko.
Hapana, hapana. Hapana. Lakini watu ukimzungumzia Kayombo hawezi kuwa mkongwe kama Said Fella.
Yeah.
Na ndio ukiangalia ndio ambao wako kwenye system zaidi kuliko wengine mpaka sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo sio kweli, hii ni mtu tu mwenyewe. Ndio maana leo pia kuna wasanii wametoka juzi alafu wamepotea vile vile. Kwa hiyo kila kitu ni jinsi ambavyo wewe unakimanage, lakini pia ni jinsi gani wewe umeweka misingi yako na ni jinsi gani unakiheshimu kile unachokifanya.
Okay.
Oh yeah. Oh, amen. Huyo ni Best Nasso. Leo tuna joint mpya eh? Asante. Tufahamishe kitu kuhusiana na kazi ambayo tuko nayo leo.
Hii kazi tu ni kwamba kwanza kabisa kitu ambacho mimi najivunia, ndio maana nimerudi nikasema mi jamani, mwisho wa siku ni lazima niwe nazungumza ukweli. Nampenda sana rais wetu. Rais anasema umsema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Ni kweli kabisa, mimi nasema ukweli. Mziki wa Best Nasso ni mziki ambao unaishi, ni wa kwangu. Wakati mwingine sio vizuri kuusifia, lakini kwa sababu unafanya vizuri acha tuseme.
Yeah.
Wimbo wa leo ambao nimeachia staili zangu ambazo watu wanazifahamu. Ingawa ni wimbo wa mapenzi, nimeimba, sijaimba ujumbe sana, lakini nimezungumzia vijana kama nyinyi, eh?
Yeah.
Brother, sina hakika kama umeoa.
Kabisa.
Mnatakiwa mweke majiko ndani. Ni wimbo wa mazingira ya kutulia na unayempenda na kutengeneza familia.
Kabisa.
Kwa hiyo ni wimbo mzuri, mimi sina mashaka nao, naamini utakwenda na utafanya vizuri.
Yeah. Oh yeah.
Lakini tu kingine kikubwa ambacho nimekuja nacho mjini, ndugu zangu, nimekuja kutangaza ufalme wangu rasmi. Yeah, yani Best Nasso amerudisha ufalme rasmi. Mziki naona saizi watu wanafanya masiara, watu wanatengeneza maneno kuliko mziki.
Oh yeah. Yeah.
Best Nasso ni mfalme ambaye hata asipozungumzwa, yani huko mtaani wasizungumze, ila Best Nasso afike tu Kiss FM aseme jamani, Best Nasso ana jambo jipya, afu wao wakae kimya huko mtaani, linakwenda.
Yeah. Amen. Yeah. Kabisa.
Sasa kwa nini asitwe mfalme wa mziki wa Bongo Flava?
Amen. Sema kitambo fulani hivi au sio?
Usitoke haraka kwenye ufalme, usitoke haraka
Yo.
Kama ananikimbia,
Fraje.
Nataka vizuri.
kama ananikimbia,
Si mnanijua ndugu zangu?
Hapo kwenye ufalme usitoke haraka. Yaani hapo kwenye ufalme kaa vizuri kwanza.
Mnanijua, mnanisikia?
Weka vituo. Kama daladala weka.
Usinikimbie brother. Ni kweli, lakini kama ametoka hivi nimeongea amekimbia.
Si mnanijua? Eh.
Mimi ninachokitaka kwenye ufalme, fanya kama daladala imetoka zake mawasiliano inaenda Masaki, haijajaa vizuri.
Ndio.
Imefika pale kwa tumbo pale Tandale pale, imepaki na ongezea ongezea abiria. Hapo kwenye ufalme kaa vizuri ufalmeni hapo kwanza.
Abiria, sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Ndugu zangu, nachoshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mnanijua vizuri kabisa. Najua namba 8 fulani hivi ambayo haichoki, unanielewa?
Yeah.
Yeah, yani it's like kama ile Kiss FM mnaona bwana sports inacheza na watu fulani fulani, kwa hiyo mnavyojua mpira ambavyo nakuwa nauchezesha, unanielewa vizuri. B plus anaweza kakaa nusu saa mzima mpira hujafika golini.
Nakubali.
Unanielewa vizuri so niko sawa. Sikia, nyuma fulani hivi zamani kidogo, miaka fulani hivi, Best Nasso bwana, nasikiaga kwamba watu wa Tanzania waliokuwa wengi wanakuwa wanataka mziki fulani wa maisha. Unajua mziki wa maisha eh? Unawa inspire, unawaambia naona bwana mpenzi wangu anapenda hivi, tumaringe, unanielewa vizuri, mara maisha kina Edgar, maisha fulani fulani alikuwaga haya.
Sahihi.
For this time around era kama imebadilika kidogo. Era sasa hivi imekuwa kama masuala ya maisha sasa hivi unamwimbia nani? Watu sasa hivi wako busy kabisa na vitu hivyo.
Ni uongo sana.
Umewahi kukutana nayo hii?
Hapana, huo ni uongo, tena uongo mkubwa sana. Na ndio maana labda tu nikwambie, wasanii wa sasa hivi zinaweza zikapigwa nyimbo 200 kwenye redio katika mchana mmoja, alafu usimjue msanii hata mmoja, au mjue mmoja tu katika hao.
Yeah. Kabisa. Amen. Kabisa.
Tena kumjua kwake, ustaa sasa hivi ni wa ajabu sana. Msanii anajulikana na watu tu wawili watatu, anaitwa star.
Amen.
Kwa hiyo sio kweli kwamba mziki wa maisha haufai, unafaa sana.
Kabisa.
Na leo kitu ambacho tu labda niwasaidie kinamsaidia hata Konde.
Yeah.
Konde ni kwamba sasa hivi anaimba nyimbo za maisha, ndio kidogo amekuwa tofauti.
Ngoja kwanza kwenye Konde, speaking of Konde, Konde gani sasa hapa?
Konde Boy.
Ah, Konde Boy.
Harmonize.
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 Konde Gang.
Konde Gang.
Kwa hiyo tukubali tu kwamba huo ndio mziki wenye nguvu siku zote, na ndio maana watu wanachana sana, wanajisifu sana, lakini hakuna kitu, na akikaa wiki moja hajatoa ngoma tayari maisha yake yameishia hapo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini Best Nasso hata akae mwaka miaka miwili asitoe ngoma, bado atapokea simu ya promoter, anataka show.
Kwenye
Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti hivyo, yani hatufanani hapo. Ndio maana narudi kusema kwamba game ya sasa hivi ni game fata upepo. Watu vinjwa, watu vunja ni nini hao tunaita vunja pasua vichwa tu, yani makelele mimi naona.
ulitaka kumtagi Fred Vunja Bei
Fred, yeah.
Hapana.
nini Best Nasso?
Hapana.
Unaona kama umesema vunja vunja, unajua kwenye vunja vunja.
Yes, sina, no, hapana. Sina hiyo maana.
Una taarifa za nai sio?
Hapana, sina hiyo maana bro, lakini tunasema tuko kwenye game, tunataka mziki uende mbali, si ndio?
Yeah. Amen. Kabisa.
Tunataka tuhakikishe Tanzania inakuwa katika nchi ambazo zimekuwa kimziki.
Kabisa.
Tufanye vitu vizuri. Leo Best Nasso ana staili yake, anaitwa yuko peke yake. Ndio tunachokihitaji.
Yeah.
Yaani upeke yangu ndio unanifanya niendelee kuwa nipo. Sasa leo nikiimba kama anavyoimba Ali au anavyoimba Diamond, Best Nasso anatoka wapi tena?
Tatizo.
Ndio maana watoto wengi wanaimba kama kina fulani, ustaa wao unabaki kuwa chini ya kina fulani. Hakuna ambaye amewahi kuimba kama Diamond atamzidi Diamond.
Yeah. Amen.
Hayupo. Sasa sisi tunataka watu wa kumzidi Diamond au kumzidi Best Nasso.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo utofauti ni kitu kizuri, lakini game ya Bongo ina kasoro ya ubunifu.
Amen.